Habari za wakati huu ndugu msikilizaji wa stori hii ya Gwiji la Wachawi. Ni mimi msimuliaji wako wa kila siku na mwandishi wa stori hii Sultan Mafumo. Leo tunakutana tena kwenye episodi ya 6. Kwenye episodi iliyopita tuliishia Pamela alipokutana na bibi yake na baada ya kumwambia maneno mazito yenye mafumbo ndani yake lakini yenye kumpa moyo ili aweze kupambana zaidi na kutokumkatisha tamaa. Je, Pamela atagundua siri kubwa iliyomzunguka? Nini kitatokea wakati Pamela atakapojaribu kuchukua hatua dhidi ya mzee Kalube? Sasa ndani ya episodi hii ya 6 utapata kujua mambo mengi zaidi. Pamela alikaa kitandani kwake akifikiria ndoto ya kutisha aliyopata usiku uliopita na maneno ya bibi yake. Hofu na wasiwasi vilimjaa, lakini pia alihisi shauku ya kufahamu ukweli zaidi ya kuhusu nguvu ambazo alihisi zinaibuka ndani yake. Alijua kuwa ili kushinda vita dhidi ya mzee Kalube ni lazima afahamu siri iliyojificha katika mizimu ya kijiji chao. Lakini siri hizo hazikuweza kufichuliwa kwa urahisi na alihisi kuwa muda unazidi kuyoyoma kwa kasi. Alijishauri kwa muda mrefu akitafakari kwa kina ni nani angeweza kumsaidia. Hatimaye aliamua kuwa mzee Nyoka, mmoja wa wazee wanne aliyomtembelea baada ya mvua ile kubwa kunyesha, ndiye ambaye angeweza kumsaidia zaidi. Mzee Nyoka alikuwa na hekima ya pekee na uelewa wa kina kuhusu mambo ya kiroho. Alijua kuwa njia pekee ya kupata majibu ya maswali yake ilikuwa ni kumtafuta mzee Nyoka aweze kuzungumza naye ana kwa ana. Moyo wake ulikuwa na shaka na matumaini kwa wakati mmoja. Pamela alisimama na kujifunga kitambaa chake cha jadi kichwani. Kitambaa hichi alikabidhiwa na bibi yake. Kisha alivaa shuka lake la kijadi na kuanza safari kuelekea kwa mzee Nyoka. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuyajua yale yote yaliyojificha ambayo hakuweza kuyafahamu. Kila hatua aliyopiga alihisi uzito, lakini alijua hana budi kufuata njia hii ili mradi tu afahamu hatima yake. Alipofika kwenye nyumba ya mzee Nyoka, alikuta mlango wa nyumba hiyo uko wazi, ishara ya kwamba alikaribishwa bila kugonga hodi. Pamela alisimama na kuvuta pumzi ndefu, akafungua mlango na kuingia ndani. Ndani alikuta mzee Nyoka ameketi kwenye kiti cha asili akitazama nje kupitia dirisha dogo la nyumba yake. Mzee Nyoka alipomwona Pamela akiingia, alitabasamu kwa upole, kana kwamba alikuwa anajua ujio wake. "Karibu Pamela," mzee Nyoka alisema kwa sauti ya utulivu iliyojaa hekima. "Nilijua siku moja ungekuja nyumbani kwangu, na sura yako unaonekana mwenye maswali mengi sana juu yangu." Pamela alikaa kwenye kiti kidogo kilichokuwa mbele ya mzee huyo, akiangalia uso wa mzee Nyoka uliokuwa umejaa mikunjo ya miaka mingi, lakini bado akiwa na nuru ya hekima. "Mzee Nyoka," Pamela alianza kwa sauti ya unyenyekevu, "nahisi kuna kitu kipo ndani yangu. Ndoto zangu zimebadilika na moyo wangu unaniambia kuwa kuna siri ambayo lazima nifahamu ili kuendelea na safari yangu." Mzee Nyoka alimsikiliza Pamela kwa umakini. Alitikisa kichwa kwa upole kama ishara ya kuelewa kile binti huyo anachokipitia. "Pamela," alisema mzee Nyoka baada ya kimya kifupi, "nguvu ulizonazo si za kawaida. Umezaliwa na hatima maalum na mizimu ya kijiji imekuwa ikikusimamia tangu ulipozaliwa. Lakini siri hizi haziwezi kufichuliwa kwa maneno tu. Kuna mambo ambayo lazima uyapitie ili kuelewa kikamilifu asili ya nguvu zako." Pamela alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. "Mzee Nyoka, unataka kuniambia nini hasa? Ni kitu gani naweza kufanya ili kufahamu yote haya?" Mzee Nyoka alimsogelea Pamela kidogo, akimwangalia kwa macho yenye upole na uzito wa siri kubwa. "Safari yako ya kuelekea nguvu zako lazima ifanyike kwenye mizimu. Kule ndiko utapata majibu yote unataka kuyafahamu. Lakini siwezi kwenda peke yangu na wewe Pamela. Hii ni safari muhimu inayohitaji hekima ya wazee wanne. Yaani mimi pamoja na wale wenzangu watatu niliokuja nao nyumbani kwenu baada ya mvua kubwa kunyesha. Tutakuwa pamoja na wewe." Pamela alishusha pumzi ndefu akijaribu kutafakari maneno ya mzee Nyoka. Inaonekana kwamba safari hiyo ilikuwa na umuhimu mkubwa, lakini pia ya hatari. Alijua kwamba mzee Nyoka na wazee wengine walikuwa na nia njema, lakini kilichokuwa mbele yake kilikuwa ni giza kubwa. "Lakini mzee Nyoka," Pamela alizungumza kwa sauti ya wasiwasi, "tutakutana lini na wapi? Na kuna hatari gani ninayopaswa kujiandaa nayo?" Mzee Nyoka alitikisa kichwa akionekana kutafakari jambo kubwa. "Mengi utajua tutakapokuwa huko Pamela. Mizimu itafichua njia, lakini lazima uwe tayari kwa lolote. Hatutakuwa na muda mwingi juu ya safari hii, na kuna nguvu za giza ambazo zitajaribu kutuzuia, lakini ukiwa na sisi hatutaacha kitu kibaya kikufike." Wakiwa bado wanazungumza, ghafla hali ya hewa ilibadilika. Upepo mkali ulianza kuvuma nje. Nyumba hiyo ndogo ya mzee Nyoka ilianza kutikisika kwa upepo mkali ulikuwa ukivuma. Pamela alihisi kukosa imani ndani ya nafsi yake, na kabla hajaweza kuuliza lolote, mlango wa nyumba ya mzee Nyoka ulifunguka kwa kishindo.
Ndani aliingia Mzee Kalube, uso wake ukiwa na sura ya hasira, macho yake yalikuwa mekundu ikiwaka kama moto. Alikuwa amevaa mavazi meusi yaliyokuwa yakipepea kwa nguvu ya upepo, kana kwamba giza ilikuwa imeingia na yeye. Pamela alishikwa na butwaa na mshtuko na hofu isiyoelezeka. Hakutarajia ujio wa Mzee Kalube wakati huu, na nguvu za giza zilizoingia na yeye zilionekana kuathiri hewa ya chumba kizima. Mzee Kalube hakusema chochote, lakini macho yake yalimwangalia Pamela na Mzee Nyoka kwa hasira, kana kwamba alijua kila kitu kilichokuwa kinaendelea na hakuwa tayari kuona siri hizi zinafichuliwa. Wakati huo Mzee Nyoka hakuonekana kuwa na hofu yoyote, bali alitabasamu kwa ishara ya kutokuwa na wasiwasi. Mwisho wa episodi ya 6, ndugu msikilizaji, lakini kama kawaida, mwisho wa episodi hii ya 6 ndio mwanzo wa episodi ya 7. Je, ni kitu gani Mzee Kalube atafanya baada ya kuingia kwenye nyumba ya Mzee Nyoka? Pamela na Mzee Nyoka watapata muda wa kujiandaa na safari ya kuelekea kwenye mizimu? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi. Mimi msimuliaji wako Sultani Mafumo, ukipenda niite Lutumba. Kama stori hii inakuvutia, tafadhali subscribe kwenye chaneli hii, like, share, comment ili kutoa maoni yoyote, lakini gonga kengele usipitwe na episodi zinazokuja. Asante sana na kwa heri.